Ya, ni sahihi kwa sababu wanavyoenda Katoro hawaendi kukaa wiki nzima, wanaenda tu ni leo, wakifika kesho, kesho kutwa jambo shughuli imeisha, kila mtu anarudi. Wakirudi wanakuja kujiandaa kwa ajili ya nini? Ya siku ya Yanga Day ambayo inakuja kufanyika tarehe 9. Inapofanyika tarehe 9, tukimaliza hapo tarehe 9, mnapumzika tarehe 10, 11, 12, mnakuja kukutana na Ngao ya Jamii na mpinzani wetu ambaye anatusubiria kwa hamu, ila aendelee kusubiri kwa hamu.
Ila
Aendelee kusubiri kwa hamu.
kwa nini unaongea hivyo?
Surprise yake inakuja tarehe 12, sio mbali.
Surprise gani ambayo umemwandalia mtani Joina?
Yaani Ngao ya Jamii tutachukua tena mbele yake akiwa anashuhudia hivi. Atapoteza.
Yaani mna uhakika gani wa kujiaminisha kwamba ikifika tarehe 12 nyinyi kumfunga mtani wenu ni jambo la kawaida, ikiwa naye kasajili, tunaona wachezaji wake Dumbia, Kareso, wachezaji wazuri kabisa ambao ni namba zao zinawabeba na wapo kwenye performance bora. Kipi kinakupa jeuri ya kusema kwamba tarehe 12 Simba ni kama unamdogosha Simba na kusema naenda kuwa underdog hiyo tarehe 12?
Kwani sisi hatujasajili? Si wenyewe tumesajili.
Mmesajili wakongwe,
Haina shida, hao wakongwe sasa.
maveterani.
Aya, hao wakongwe ndo watakao kuja kuwafurahisha hiyo tarehe 12. Yaani hiyo tarehe 12. Ah, ndugu yangu utashuhudia.
Joina Yanga, mdada fulani hivi ambaye makuzi yake amekulia, kwa mujibu wake amekulia mitaa Jangwani na Twiga. Anakuambia pale Kaunda yeye ameanza kupaona tangia yuko mtoto. Kwa hiyo ana chemistry sana na Yanga na tuko naye hapa kuzungumza machache yaliyojiri jioni ya leo. Habari Joina?
Fresh, niambie.
Safi, uko poa?
Fresh.
Za siku naona unang'aa sana.
Poa. Nipo, namshukuru Mungu. Lete maneno.
Shalulile anakupa raha.
Kiasi chake tunasubiria.
Kwa nini sio kiasi?
Kiasi kwa sababu kwetu sisi kama mashabiki anatupa raha kiasi kwa kumtazama kwa picha, ila atatupa raha zaidi ambapo tutakutana naye uwanjani akiwa anafanya yake namna fulani hivi ya tutakavyokutana naye kwenye ushangiliaji nini hivyo. Yaani kwa hiyo hapo tutapata raha zaidi, lakini kwa sasa hivi tunaendelea kumfurahia kwa macho.
Au ndo kama wanavyosema watu ni kwamba ajenda ile kuelekea uchaguzi, mchezaji bado hajasajiliwa bado na wanayanga.
Wanaosema walikuwepo au wanamjua wao zaidi kuliko viongozi ambao wamemtuma, kwa sababu wale walioposti ni kabineti ya uongozi wa Yanga ambao upo chini ya Engineer Hersi ambaye ni rais wa Yanga, ambao Yanga ni klabu kubwa. Kwa hiyo kwetu sisi tukatai sisi ni akina nani kama uongozi wenyewe umetoa na klabu imetoa, kwa sababu kitu ambacho ukitaka kukijua kwamba kitu hichi ni official lazima kitoe klabu yenyewe. Kwa mfano tukija kuzungumza kwenye vilabu vyetu vya Tanzania, tuliona Simba ambavyo walitoa nini, walitoa taarifa ya mchezaji wao, lakini baada ya muda ile taarifa ilivyotoka tu pap, ikaja klabu yake ambayo alikuwa akiitumikia, wakakanusha zile taarifa kwamba kwa sasa hivi huyu bado yupo kwetu na bado yupo mikononi mwetu, kwa hiyo hamruhusiwi kufanyeje, kumtumia popote. Okay, sisi mbona tumemtangaza? Kuna taarifa yote ambayo umeiona zaidi ya hapo? Ndio swali sasa la kujiuliza kwamba hatujakurupuka, tumefanya kitu ambacho ni cha ukweli na kitu ambacho ni cha uhalisia, kwa sababu tungekuwa tumefanya kitu ambacho ni kinyume, tungekuta na sisi tushaletewa barua kwamba hapo no stoponi, hamwezi kuendelea kufanya hicho kitu. Lakini hadi sasa hivi zimepita takriban siku 5 kama sijakosea au 4 toka ametambulishwa. Lakini toka ametambulishwa kuna kelele zozote ushawahi kuzisikia? Ni hapana. Lakini wale ilipita tu yani masaa, lakini tukakutana tu na waraka, hata kama ulikuwa umeandikwa Kiarabu, lakini unaelewa tu kwamba hapa ngoma imeinuka. Huko huko alipokuwa Rwanda, na Imani alifungasha kila kilicho chake akarudi wapi? Akarudi kwenye klabu yake. Kwa hiyo ndo kwanza sisi Yanga ni timu ya inayotumia akili, inayotumia elimu, inayotumia kisomi.
Wengine watumia akili kwani Joina?
Wanakurupuka. Kuna kukurupuka, halafu kuna kukaa chini ukaangalia namna gani ambavyo unaweza ukafanya. Lakini ndugu zetu ni wazee wa kujiamlia mambo na wazee wa kukurupuka. Mimi ambacho naweza nikasema naupongeza uongozi wangu kwa 100%. Uongozi wangu uko makini sana kwa kila kitu ambacho unakifanya. Naweza nikajivunia pia uongozi wangu. Angalia tu sasa hivi chini ya Ally Kamwe kwenye media, mambo ya wa habari. Umeona taarifa ambazo zinatoka sasa hivi ni kila siku tuna uwanja tunaofanyia mazoezi ambao ni Avic Town. Ule uwanja unapofanya mazoezi pale moja kwa moja kila kitu. Kwanza umeona vifaa wanavyofanyia mazoezi? Umeona walivyovituma?
Kwani vifaa ndo performance bora?
Bila mazoezi mazuri utaperform. Yaani Kila kitu ndugu yangu, bila mazoezi, bila kufanyia kazi kitu unachokifanya, hauwezi ukaperform vizuri. Kwa hiyo tunaona wana vifaa vya mazoezi vinavyojitosheleza. Ni klabu gani ambayo ulishage kushuhudia matukio yake wakiwa kwenye mazoezi kwa hapa Tanzania? Niambie. Ni nani ambaye ushage kumuona? Ni hakuna. Yaani jibu litatoka ni hakuna.
Kwa hiyo ni mwana Yanga pekee.
Ni Yanga pekee ndo wanaweza. Yaani
Joina. Sasa Joina, mchana wa leo kuelekea jioni kuna taarifa ambazo zilikuwa zinaenea na sio kama zimeenea ni baada ya presi kutoka kwa Rais Wallace Karia. Baada ya kumaliza presi yake na baada ya kila mtu kujadili, kila mtu amekuja na kauli yake baada ya Rais Karia. Na mmoja ya kitu ambacho kinaongeleka ni pointi 5. Timu yoyote ambayo itaenda kubadilishia nguo kwenye jumba la dhahabu ambavyo wanayanga kama mnavyosema, basi atakatwa alama 5. Ukiwa kama mwana Yanga na mwaka jana wewe ni tunaweza kusema kwamba ni umejionea wewe ni Tomaso kwa mwaka jana, unalizungumziaje hili jambo?
Kwangu mimi cha kwanza, yani cha kwanza kwanza naomba nirudi kwa Karia. Wanaoyazungumza wayatekeleze. Wanaoyazungumza wayatekeleze, sio mnazungumza halafu nyewe wenyewe utendaji sifuri. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tunaona ambayo yameendelea, tumeona speech ambazo amezitoa kwamba sasa hivi timu ambayo itaenda kinyume na matakwa yao ya kubadilishia kwenye vyumba walivyoviandaa wachezaji itakatwa alama 5. Okay, sawa, hamna shida. Leo nimegairi, umenikata alama 5, halafu nina point labda niseme 25, halafu wa nyuma yangu naona kwamba ambaye namburuza hana uwezo, ninamzidi labda pointi 10. Kwa hiyo yeye anachokitafuta ni pointi ngapi? Ni pointi 10 anifikie mimi. Okay, naweza nikaamua unikate pointi 5. Okay, ukishanikata pointi 5 namzidi pointi 5, namzidi tena pointi 5. Labda najiona kabisa kwamba kwenye msimamo wa ligi mimi na performance nzuri ya kushinda kwenye hii ligi. Kwangu mimi ile inaweza ikawa ni hasara au sio hasara. Halafu pia unanikata pointi 5 zote. Okay, unaponikata pointi 5 unafaidika nini? Au unapata nini unaponikata pointi 5? Kwa sababu kwenye ligi ni yani wamebadilisha tu sheria kwa sasa hivi, lakini asilimia kubwa ulikuwa unakatwa, yani kwanza hukatwi point. Kwa sababu mpira unaochezwa uwanjani sio ulioenda kubadilisha nini, ulioenda kubadilisha nguo. Walioenda kubadilisha nguo ni nini? Ni wachezaji. Kwa nini usiwapige faini wachezaji ukakate pointi 5 kwa mpira ambao ulikuwa unachezwa uwanjani? Okay, imetokea refa, marefa wengi tumeona wakiharibu mpira wetu wa kibongo. Wanavyoharibu mpira kwa sasa hivi, ni hatua gani ambazo wanakuja kuzichukuliwa? Je, watafuatiliwa zile makosa ambayo wanakuwa wanasababisha kwa wachezaji au ambazo wanakuwa wanasababisha uwanjani, ili na wao waweze kuchukuliwa hatua kali kama hizo ambazo wanaziweka. Kuna vitu ambavyo wao viongozi wanavifanya au wanaviweka ambavyo mwisho wa siku ni ngumu kuja kuvifuatilia. Tukija kuangalia kwa sasa hivi tumeona marefarii wameweza kuwabana waweze kusoma nini maana ya kuwa refa na nini maana ya kutumia VAR. VAR inapokuja kwetu Tanzania, kuna watu ambao wananufaika kupitia VAR na kuna watu ambao wanaweza wasinufaike kupitia VAR. Tumezoea sisi kuona mipira yetu ya kibongo, asilimia kubwa mpira yetu mingi inaharibika kutokana na marefa. Kuna makosa ambayo tunafanya sisi kama klabu, lakini pia na marefa waweze kuwa na sheria ambazo zinawachukulia kiasi kwamba hata kama unaweza ukasimamia sheria zako, usiwe kipaumbele cha kuharibu timu nyingine. Tunaweza tukaangalia kama kuna ile nini Polisi Tanzania, si wameingia sasa hivi, walikuwa na michezo, tulikuja kuona ile mechi waliokuwa wanacheza na nini na Prison iliharibiwa na nini. Moja kwa moja tunaweza tukamlaumu nani? Refa aliyekuwa anaongoza ile mechi kwamba yeye ndo aliyeiharibu. Kwa hiyo mimi ambacho nakiona sasa hivi, kuanzia kwa vilabu viwe na msimamo, wawe na msimamo, wasimamie kila kanuni ambayo wanaiweka. Sio leo kanuni hii inavunjwa halafu wao wanachukulia hizi. Tukija kuangalia kwa sasa hivi kila kitu ambacho kinaendelea, Kama tumeamua kwenda na kanuni, twende na kanuni, tutafikisha mpira wetu mbali. Lakini kama tunaweka kanuni halafu hatuzifuatilii, bado tutakuwa tunatonga maji kwenye kinu. Kwangu mimi sioni kwamba kuna ulazima wa kuwa wanabadilisha hizi kanuni kila baada ya msimu kwa sababu ya kukutana kwamba timu hii imefanya hivi, timu hii imefanya hivi, ngoja tuamue kuchukulia hatua. Mnakuwa kama mnakomoa timu. Ukija kwa TFF wenyewe, ni makosa mangapi ambao wanasababishia klabu? Ni mengi, lakini ni kipi ambacho wamekifuatilia? Ukija kwa upande labda tuseme wa ligi toka imeisha msimu ulioisha, yani tuseme mwaka juzi kuja mwaka jana na mwaka jana kuja sasa hivi, misimu miwili imeisha. TFF toka misimu hiyo yote miwili imeisha, ni nini ambacho wamekifanya? Ukija kuangalia kwenye tuzo, hawajawahi kutoa tuzo hata moja, lakini timu zinapigwa faini. Okay, zile faini zinafanya kazi gani? Faini, timu zinapigwa faini kubwa, lakini unakuta tuzo hawatoi. Ni kwa nini hawatoi? Na wao pia wanaweza wakawa chachu ya kuharibu huku, kwa sababu kama wao wanashindwa kuwafanya wachezaji, kwa sababu mchezaji anapokuwa labda mchezaji mzuri anatamani aone kile kitu alichokifanya kizuri aweze kupewa pongezi. Kama haujampa pongezi anafanyeje? Lazima tu atarudi nyuma, na akisharudi nyuma matokeo yake inakuwaje? Ndio hayo mambo ambayo yanakuja kutokea. Kwa hata wao wenyewe wakae wajitafakari, wanapokosea na wao watengeneze pale wanapokosea, wanapostahiki kutoa stahiki za watu watoe stahiki zao, halafu waone kuwa hayo mambo yataendelea. Kwa mfano kama ligi ilivyoisha ya msimu wa mwaka juzi kuja mwaka jana, wangekuwa wameshatoa tuzo zao hadi sasa hivi. Sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine, lakini hadi sasa hivi unakuta watu wanalalamika hatujapewa tuzo zetu. Unakuta timu iliyofanya vizuri, Yanga walishinda, lakini hadi wa leo hawajapewa. Kwa nini hawajapewa hadi sasa hivi? Tunasubiria. Haya, msimu ule ulishaisha na msimu huu hapa umeisha na ligi inaenda kuanza tena. Yaani tarehe 12 tunakuja kuanza ngao ya jamii. Ngao ya jamii wakimalizaga, wakishajuaga nani mshindi, wanakujaga na ngao yao moja kwa moja, wanakabidhi ile timu ambayo imeshinda wanawapa. Lakini sisi mwaka hadi mwaka unaisha, msimu hadi msimu unaisha, lakini kila siku sheria zinabadilika. Okay, sheria zinapobadilika na nyinyi mnabadilika, na wao pia waweze kubadilika. Mimi ndio kitu ambacho naweza nikakizungumza kwao.
Lakini Joina, umezungumzia kuhusiana na adhabu ambazo marefa kama TFF wanafumbia macho, lakini mwaka jana tumeona marefa wengi wamekula nyundo, sio chini ya miezi 5, sio chini ya miezi 2, mtu anafungiwa miezi mechi. Ni kwamba TFF bado wanaliona kwamba hili swala wamelivalia njuga mpaka imefikia hatua hii sasa hivi. Kidogo makosa kama alipungua mwishoni baada ya adhabu kuwa kubwa kwa waamuzi. Kwa hiyo ni TFF hili jambo wameanzisha tangia muda mrefu la kuhakikisha waamuzi wetu wanachezesha kwa fair, na ndio maana mpaka sasa hivi wamekuja na FVS ambayo ni Football Video Support kwa ajili ya kusaidia yale makosa ya kibinadamu ambayo watu wengi wameyazungumzia yaweze kupotea.
Sawa, kwa hilo waendelee, kwa sababu ligi si ndio inaanza tena, tutaona. Halafu pia ambacho naweza nikasema, ligi inavyoanza, okay, marefa wakichezesha vizuri, tusije tukasikia miruzi kutoka kwa mashabiki wa timu nyingine au kwa wasemaji wa timu nyingine kwamba Yanga inanunua mechi. Yaani tunaombeni tusije tukasikia wakisema Yanga inanunua mechi. Yanga hajawahi kununua mechi. Halafu pia tunapokutana nao wote tunaingia uwanjani, wachezaji wote wanakuwa hapo uwanjani 11 kwa 11. Kuna golikipa ukibaki wa uwanjani wanabaki 10 kwa 10, wanakuwa wanacheza. Okay, hiyo huyo GSM wanayemsema kwamba kanunua mechi, ameendaje kununua mechi? Okay, hata kama amenunua labda akampa nani? Akampa labda kocha wao, akamwambia labda kocha leo fanya hivi fanya hivi, lakini bado wewe ambaye upo uwanjani una possibility sana ya kuweza kuperform vizuri, kwa sababu wewe ni mchezaji. Umeajiriwa kwa kazi gani? Umeajiriwa kwa kazi ya kufanyaje? Ya kucheza. Umeletwa pale ili uweze kuonyesha kiwango chako, umeletwa pale ili uweze kuonyesha performance nzuri, ili unapokuwa na performance nzuri ndo mwanzo wa kuonekana na vilabu vingine na kuweza kuchukuliwa na vilabu vingine. Kwa hiyo sisi tunaomba tusisikie miruzi kwamba GSM anaharibu ligi, GSM ananunua mechi. Tusisikie. Kwa sasa hivi tunajipanga na vikosi vyetu,
Sasa hivi
tunajipanga na kikosi chetu na timu yetu. Sisi kama mashabiki tunaendelea kuisapoti timu yetu kwa kulipa ada na kwa kujitoa kwenye matukio yanayohusu klabu. Tutaendelea kushiriki uwanjani, tutakuja sana kwa ajili ya kuwaonyesha wachezaji kwamba tupo nyuma yao na tunashirikiana nao. Mimi ambacho naweza nikawasema mashabiki wa Yanga, tuendelee kujitoa kwa wingi Kwenda uwanjani tulipe ada kama inavyo sasa hivi ambavyo ni mwaka tunaelekea mwezi wa mwisho kwa ajili ya kulipa ada. Tuendelee kulipa ada, tumalizane na hii. Tukilipa ada vizuri, tutapata manufaa mazuri. Tukilipa ada vizuri, timu yetu itafanya vizuri. Hilo ndo kitu la muhimu kwa mashabiki.
Tuzungumze safari yenu ya kuelekea Katoro, mji wenye baraka tele. Matajiri wamewekeza hela, nasikia sio chini ya milioni 147. GSM wa Katoro kaziweka, na wanaanga ni kama tayari mshalivalia njuga na safari yenu ya Katoro imeshawadia. Ni sahihi kwenda Katoro kwa kipindi hichi?
Ya, ni sahihi kwa sababu wanavyoenda Katoro hawaendi kukaa wiki nzima, wanaenda tu ni leo, wakifika kesho, kesho kutwa jambo shughuli imeisha, kila mtu anarudi. Wakirudi wanakuja kujiandaa kwa ajili ya nini? Ya siku ya Yanga Day ambayo inakuja kufanyika tarehe 9. Inapofanyika tarehe 9, tukimaliza hapo tarehe 9, mnapumzika tarehe 10, 11, 12, mnakuja kukutana na Ngao ya Jamii na mpinzani wetu ambaye anatusubiria kwa hamu, ila aendelee kusubiri kwa hamu.
Ila
Aendelee kusubiri kwa hamu.
kwa nini unaongea hivyo?
Surprise yake inakuja tarehe 12, sio mbali.
Surprise gani ambayo umemwandalia mtani Join?
Yaani Ngao ya Jamii tutachukua tena mbele yake akiwa anashuhudia hivi. Atapoteza.
Yaani mna uhakika gani wa kujiaminisha kwamba ikifika tarehe 12 nyinyi kumfunga mtani wenu ni jambo la kawaida, ikiwa naye kasajili, tunaona wachezaji wake Doumbia, Kareso, wachezaji wazuri kabisa ambao ni namba zao zinawabeba na wapo kwenye performance bora. Kipi kinakupa jeuri ya kusema kwamba tarehe 12 Simba ni kama unamdogosha Simba na kusema naenda kuwa underdog hiyo tarehe 12?
Kwani sisi hatujasajili? Si wenyewe tumesajili.
Mmesajili wakongwe,
Haina shida, hao wakongwe sasa.
maveterani,
Aya, hao wakongwe ndo watakao kuja kuwafurahisha hiyo tarehe 12. Yaani hiyo tarehe 12. Ndugu yangu, utashuhudia, utakiona. Je, yaliyomo yamo? Sasa hivi tuna wale wanajiita watoto wa Young African.
watoto wa Young Africa.
Wale ambao wamesajiliwa sasa hivi wale. Nikwambie kitu, huku unakutana vijana.
Niambie.
Nyie kwenu, nyie si mnaona kwamba sisi tumesajili wazee, lakini hawa wazee wanachanganyikana na hawa vijana. Yaani kwetu sisi tuna vijana sawa, tukubali tuna wazee, lakini mimi kwangu mimi sijaona kwamba tuna wazee. Mimi kwangu mimi sijaona kwamba kuna wazee. Hao wazee wanazungumza wao, yani wanazungumza wao kwa sababu wao tulishawazoea kila siku kusemaga wazee, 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 lakini hao hao wazee bado wanakuwa wanawachukua na wanarudi kwao. Alitoka Chama wakasema ni mzee, mwisho wa siku si wamemrudisha wenyewe walivyomrudisha. Sasa hivi sana perform pale pale. Kwa hiyo yani issue ya kusema kwamba ni mzee ni nini, yani kila kitu kinafanyika kwa muda wake na kila kitu kinakuwa na kazi yake kwa huo muda. Kwa hiyo wanavyosema kwamba wazee, mimi kwangu mimi sioni kwamba ni wazee. Mimi naona ni wachezaji. Ila shughuli watakuja kukutana nayo tarehe 12 ndio watakapoona kwamba ni wazee au sio wazee. Sisi tuendelee kunywa mtori, nyama tutazikuta chini ndugu yangu.
Muendelee kufanyaje?
Kunywa mtori, nyama tutazikuta chini. Tulia, utaangalia hiyo tarehe 12.
Sasa subiri ufungwa alafu sasa ndo tukutane huko nikuchambe.
Tutakutana. Kwani hatutakutana? Mimi sikukimbii. Yani tena naomba, yani nitafanya kukutafuta mimi. Yani wewe hautanitafuta, ila mimi nitakutafuta. Halafu tuje tuone sasa kwamba hii tarehe 12 yaliyomo yamo, yaliyozungumzwa yamo, usajili upo. Tunamtaka huyo Doumbia, tukutane naye, na sisi tumejipanga, na sisi tutakutana naye. Halafu lolote litatokea.
Basi shukrani sana.